Jumapili kabla ya Jumapili iliyopita niliwekeza muda mrefu kulaza msingi kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Na leo kuna mahali nataka kuanzia. Kuna mahali nataka kuanzia ambapo sikupasema sana Jumapili ile au wakati natambulisha somo, ila by implication kama nilikuwa napasema, lakini nataka nitie mstari wa mkazo. Na hapo ni hapa. Dini hii, kama utapenda hilo neno, au imani hii, au njia hii inayoitwa Ukristo, ni dini, ni imani, ni njia ya miujiza. Hii imani inaitwa Ukristo ni imani ya miujiza, ni imani ya mambo ya ajabu, ni imani ya mambo ya kushangaza. Hiyo andika. Andika, hii dini ni ya miujiza. Ukiondoa miujiza kwenye Ukristo, umeuua Ukristo. Ukiondoa mambo ya ajabu, ukiondoa the miraculous kwenye Ukristo, umeumaliza nguvu Ukristo. Kwa nini nasema hivyo? Kitovu cha imani hii ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo kimiujiza, kuzaliwa na Bikira Mariamu, kuzaliwa bila baba wa kibiolojia na kuzaliwa na bikira, yaani mwanamke ambaye bado haja, yeye mwenyewe anasema simjui mume, halafu ana conceive, na anavyo conceive bila baba. Hicho ndio kitovu cha imani ya Ukristo. Ukiondoa huo uelewa, umeua Ukristo. Lakini vile vile kwenye kitovu cha Ukristo ni kifo cha Yesu, mateso ya Yesu ya msalabani, kifo chake, kuzikwa kwake na kufufuka, ambayo hiyo inaelezea miujiza. Hiyo in itself inaelezea muujiza. Kufufuka kwa Yesu. Ukiondoa kufufuka, umeondoa Ukristo. Kwa hiyo mpendwa, niko hapa sio kukushawishi, niko hapa kukujulisha. Na unapojulishwa ni whether you like it or not, ndio hivyo. Ama unapenda au upendi, niko hapa kukujulisha uko kwenye imani ya miujiza. Kwa hiyo jitahidi sana usiepuke miujiza. Jitahidi sana usiepuke miujiza. Na jitahidi sana uielewe na uiamini miujiza, kwa sababu ni integral, ni sehemu muhimu ya imani hii. Ukiondoa ufufuko, umeondoa Ukristo. Na vita kubwa dhidi ya Ukristo imeelekezwa kwenye miujiza. Angalia, ni watu wengi sana wanafurahia ukifundisha neno linasemaje kuhusu mume aishi na mke wake, mke aishi na mume wake. Wanasema hiyo nzuri sana. Angalia ukitumia Biblia kufundisha kuhusu malezi, hiyo nzuri sana. Angalia ukiwafundisha watu mafundisho mengine kutokea kwenye Biblia, nzuri sana. Lakini uanze kueleza ya kwamba Yesu alifufuka, utaona na wengine wanaanza kuinuka, na imani zingine zitaanza kuinuka, na dini zingine zitaanza kushambulia. Ila kwenye malezi ya watoto, tunakubaliana. Ila kwenye kufufuka kwa Yesu, na angalia wapendwa wengi ambacho hawakijui ndio kiini cha imani yao. Wengi hawawezi kuelezea kuzaliwa kwa Yesu kimiujiza na kufufuka kwa Yesu kimiujiza. You can't explain that. You can't explain Christianity. Huwezi kuelezea hivyo, huwezi kuelezea Ukristo. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Sasa kutokea hapo, nataka ujue ya kwamba mengine yanayotokea hapo ni mambo ya kimiujiza. Hii ni imani ya kimiujiza. Sasa na jambo mojawapo ambalo ni la kimiujiza, sio la kibinadamu, ni supernatural, ni jambo la kiungu, ni kuhusu karama. Jambo moja la kimiujiza ambalo sio la kibinadamu ni kuhusu karama. Karama za Roho Mtakatifu, sio karama za mhubiri, sio karama za wanadamu, sio karama za shuleni kwenu, sio karama za chuo kikuu, Ni karama za Roho Mtakatifu, ambalo ni jambo la ulimwengu wa roho, au kwa lugha nyingine la ulimwengu usioonekana, ambalo litahusisha utendaji wa kimiujiza. Nimeanza ni kuandae ni imani ya kimiujiza ili usijikaze, usijishikilie tunapozungumzia karama za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasaidika vizuri, kuna watu wanaelewa vizuri. Sema mchungaji huwa anaelezea vizuri huyu. Sema huyu mchungaji huwa anaelezea vizuri. Kwa hiyo nimelay foundation ya kwamba hii ni imani ya kimiujiza, na moja ya mambo ya kimiujiza ni kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. You see, miujiza haielezewi kwa akili za kibinadamu. Ukiweza kuelezea mambo ya ulimwengu wa roho kwa akili za kibinadamu, then yamedisqualify kuitwa miujiza. Kwa mfano, nielezee ni kwa namna gani unageuza maji kuwa divai. Kwa sababu kisayansi hilo ni badiliko la kikemikali, chemical change. Amina. Sayansi yangu ya form 2 walau nakumbuka hiyo. Hiyo sio badiliko la kiumbo. Hilo ni badiliko la kikemikali. Umeenda umetempa na vinasaba vya hicho kitu. Kuyabadilisha maji kuwa divai, umeenda kucheza na vinasaba vya maji. Sasa chemical change ikitokea ni kwamba haiwezi kuwa reversed. Yaani maji kuwa divai haiwezi tena kuwa maji. Sasa nielezee maji yanakuwaje divai? Kwa maelezo ya kisayansi haiwezekani. Kwa hiyo wengi ambao wanatumia akili ya kibinadamu kuielewa miujiza, they will suspend the miracles. Wataiweka mbali miujiza. Na ndio maana Biblia inasema Yesu kwa wengine anasema nafikiri mzee nani ni ambapo anaenda kumpokea anasema huyu ametolewa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Mzee Simeone alivyompokea Yesu akasema huyu ametolewa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Kwa kuna wengine Yesu anawakwaza kwa sababu hawawezi kumuelewa. Kuna wengine Ukristo unawakwaza, hawawezi kuelewa. Sasa eneo mojawapo ambalo ni eneo linahusisha ulimwengu wa roho na eneo la miujiza ni eneo la karama za Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Nilikuwa naweka msingi, sema mchungaji anaweka msingi. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, kwa faida ya wageni hapa huwa tunajifunza, na nilisema kwa nini kuna vyuo vya Biblia, kwa sababu kanisani watu hawajifunzi. Tukianza kujifunza kanisani, vyuo vya Biblia vinaisha. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Niliwekeza muda sana ku expound huu mstari. Anasema basi ndugu zangu. Basi kina nani? Kina nani? Ndugu zangu. Sio basi wachungaji wenzangu. Sio basi mitume wenzangu. Basi ndugu zangu. Ambayo hiyo nikakuonyesha ipo vile vile kwenye sura ya 3. Anazungumza na ndugu. Na kila mahala kwenye nyaraka za Paulo, Pauline epistles, ukiona neno ndugu maana yake ni watu waliookoka, na haimaanishi wachungaji au viongozi. Anazungumza na, tatumia ile lugha, walei. Ushasikia hilo neno? Walei ni wale ambao sio viongozi, ambao wamesomea clergy, wanaitwa walei. Yani sehemu kubwa nyie ni walei, au kwenye taaluma zingine mnatuita layman, ndio kwa Kiswahili walei, yani mtu ambaye hayuko kwenye hiyo taaluma. Si unaona faida ya kuja kanisani, umejua neno walei. Mwambie wewe unakuja kanisani wewe, walei ungejulia wapi? Sasa anaposema ndugu zangu, anazungumza na walei, anazungumza na laymen. Anawaambia hivi, ndugu zangu, ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Walei, inapokuja swala la karama za Roho, kati ya vitu sitaki mkose kufahamu ni hili.
Yaani kati ya somo ambalo kila mlei hapaswi kulikosa ni somo la karama za Roho. Kwa hiyo ninapofundisha karama za Roho, sio kwa ajili ya the clergy, sio kwa ajili ya wachungaji, sio kwa ajili ya kuhubiria, ni kwa ajili ya waamini wote, ni kwa ajili ya ndugu zangu. Ni eneo ambalo mtume anasema sitaki mkose kufahamu. Mwambie jirani yako, haupaswi kukosa ufahamu kuhusiana na karama za Roho. Ongea kama uliye hai, mwambie haupaswi kukosa ufahamu kuhusiana na karama za Roho. Na nikasema kufahamu anakokusema ni kuwa, kwa lugha ya Kiingereza, kuwa conversant, kuwa mbobevu, kuyawezea, kuyajulia. Kwa hiyo anasema kwa habari ya karama za Roho, nataka miajulie hayo mambo, nataka mbobee kwenye hayo mambo, nataka muwe conversant kwenye hayo mambo. Kati ya eneo ambalo haupaswi kung'atang'ata makande, unajua ile unaposema mjibu pamoja watu, haupaswi kung'ata makande eneo la karama za Roho. Ukiulizwa kuhusiana na karama za Roho unaufahamu. Ukiulizwa kuhusiana na karama ya kunena kwa lugha unafahamu. Na niligusia tu Jumapili iliyopita nikasema nitafundisha. Najua swali ambalo nilikuwa nao jana mtacheka. Kila saa nasema nitafundisha. Niliwaambia kuna tofauti ya kunena kwa lugha kama ishara ya waaminio, sababu Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Waaminio, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha kama ishara ya kwamba ni muamini. Halafu kuna kunena kwa lugha kama karama. Kwa sababu kuna karama ya kunena kwa lugha. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tutakapokuja kufundisha kuhusu kunena kwa lugha kama karama, tutakuja kuyafafanua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukawekeza muda, turudi darasani. Tukawekeza muda kwanza kuangalia karama zile ambazo zimeorodheshwa ni karama 9 za Roho Mtakatifu. Tukasema zimegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza tulisema ni karama za nini? Karama za ufunuo. Karama za ufunuo au karama za mafunuo, ambapo ndani yake kuna neno la hekima, alafu kuna neno la maarifa. Neno la maarifa. Hii siku hizi nimeona niwe naandika hivi kuwasaidia. Kuna watu wanakuja kanisani, anaandika kichwa cha somo, kuzifahamu karama za Roho na utendaji wake, mhubiri Pastor JK, alafu andiko Wakorintho wa kwanza 12:1. Halafu anatulia sasa, anaanza kuandika. Anakuwa anaandika Wathesalonike, Waebrania. Sasa hizo ziko kwenye Biblia yako. Hizo tayari ziko kwenye Biblia yako. Kundi la pili zinaitwa karama. Oh, hapa ya tatu hapa kwenye karama za ufunuo inaitwa kupambanua roho. Kupambanua roho, discernment of spirits. Alafu kundi la pili zilikuwa ni za uvuvio au za nguvu. Utendaji wa nguvu, karama za utendaji wa nguvu. I have a good class here. Karama za utendaji wa nguvu. Sasa haiwezekani nawafundisha hivi afu eti mnakuwa tu raia. Nafundisha hivi lazima ni nafundisha wachungaji hapa na mitume na wapanda makanisa. Utendaji wa nguvu ambapo kulikuwa kuna karama ya imani, karama ya uponyaji na karama ya miujiza. Haya mambo unapaswa uyajue, uwe conversant. Halafu kundi la tatu, karama za uneni, speech au usemi. Ya kwanza unabii, aina za lugha, alafu tafsiri. Tafsiri za lugha. Unaona sambao watakuwepo na wenyewe wanafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaeleza ya kwamba karama za Roho Mtakatifu, kwa nini naandika? Ili usikose ufahamu. Sitaki mkose ufahamu. At least now unajua namna zimegawanyika.
Sasa nikaanza kuwekeza muda kuzungumzia karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Na nika kuwalk kwa haraka. Karama za ufunuo zinashughulika na makusudi ya Mungu, siri, mafumbo, mambo yaliyositirika, mambo yaliyofichika. Hayo ni makusudi ya Mungu, lakini vile vile makusudi ya wanadamu, ambapo nikasema kwenye kundi la makusudi ya wanadamu kuna hila, njama, siri, mitego, mbinu. Kazi ya karama za kundi la ufunuo au mafunuo zina kazi ya kukusaidia kuyajua hayo. Bwana Yesu na atukuzwe. Sasa utagundua mwamini akikosa kuzijua karama za Roho anaishi kwenye disadvantaged position, sehemu ambayo ataishi kwa hasara, atakuwa kama mwanadamu mwingine. So what's the difference kwako kama mwamini na mtu mwingine yeyote? Itakuwa haina maana. Watu wa Mungu wananisikiza vizuri, watu wa Mungu wanapokea hekima. Sasa kuna neno la hekima inaanza neno la maarifa. Nikawekeza muda kuanza kufafanua neno la maarifa. Nikasema in a way inabidi nianze na karama ya neno la maarifa ili uje uelewe karama ya neno la hekima. Na nikasema karama inaitwa ya neno la maarifa, sio karama ya maarifa. Na niliwekeza muda kufanya exposition kwa nini Paulo anasema sitaki mkose kufahamu. Sasa katazame hiyo video, la sivyo nitakuwa narudia Jumapili iliyopita. Karama inaitwa ya neno la maarifa, sio karama ya maarifa. Halafu sikiliza, ni neno, sio karama ya maneno ya maarifa. Ni neno la maarifa. Sasa neno ni fragment, ni kipande kidogo. Namna karama hii inatenda kazi, unasikia suggestions, italeta kama mapendekezo, haitakuletea sentensi kamili, haitakuletea aya kamili, haitakuletea ukurasa kamili, itakuletea fragment, kipande kidogo. Wangapi ile Jumapili kabla ya Jumapili ya Greater Glory wanakumbuka kuna mgeni alikuja akajitambulisha, dada mmoja ametoka Dar es Salaam, anasema anahudumiwa na mama mchungaji. Wangapi wanamkumbuka huyo dada? Wangapi wanamkumbuka? Sasa nafikiri ni Skola na nani alikuwepo ofisini? Na Mariam. Okay. Sasa yule dada, na nasema hivi kwa ajili tu ya kujenga. Asante Skola. Alikuja anahitaji aonane na mama mchungaji na anahitaji kuhudumiwa. So akaja ofisini, nikaletewa nizungumze naye. Nilikuwa exhausted na kuna vitu nilikuwa navyo mbele, lakini nikasikia ndani yangu ya kwamba nikae nizungumze naye. Kaanza kuzungumza naye, nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamsikiliza. Kuhusiana na swala la uzao, yuko kwenye ndoa kwa muda gani sijui, mimi sikalili hata taarifa za watu. Miaka 5 kwenye ndoa na anatafuta uzao. Anamwamini Bwana kwa ajili ya uzao wa tumbo. Nikazungumza naye, nikamsemesha Warumi sura ya 4, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, nikampitisha kwenye hiyo shule, nikampitisha Waebrania 11:11, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo. Nikamfundisha hiyo. Nikajenga imani yake kwa neno. Na of course niligwagusia kuna tofauti kati ya imani kanuni na imani karama. Sawa? Sasa kosa kanisani tutakuja kujifunza hayo. Kwa pale nilikuwa najenga imani kanuni. Nikaanza kumfundisha, kumfundisha, kumfundisha. Baadaye nikamwambia acha tuombe kwa ajili yako. Nikaomba. Ile naanza kuomba nikasikia neno shukrani. Shukrani. Likarudia mara tatu. Shukrani. Hiyo inaitwa nini? Neno, sio maneno. Shukrani. Sasa lazima uwe conversant. Nilisema Kama unayehudumia na kama unayehudumiwa, ili neno linapokuja ujue ufanye nini nalo. Sababu unaweza ukasikia shukurani ukaanza shukurani zangu ni kwako Bwana. Umesikia Mungu amenipa wimbo. Kwa sababu nini? Ni mjinga kwenye karama za Roho. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Na kuna watu Mungu amekuwa akiachilia neno, hapo unajua hii ni songi. Lakini vile vile kama unayehudumiwa, saa karama iko kazini, ujue namna gani upokee. Kuna watu wanasikia. Kwa hiyo nikasikia shukurani, nikakata, nikaacha kuomba. Sasa nahangaika, nashukuru nini? Nikaanza kuhangaika. Najua natakiwa kushukuru, sitakiwi tena kuomba. Ila nashukuru nini? Sasa kwa mtu ambaye ni conversant, unajua tuko kwenye context gani? Tulikuwa tunataka kuomba kwa ajili ya uzao. Kwa hiyo shukurani ni kwa ajili ya uzao. Kwa hiyo nikaanza kushukuru. Nilivyoanza kushukuru, nikasikia jina. Nikasikia jina. Sasa maadili ya kichungaji hasa ya kanisa la New Vine, sipaswi, sitakiwi kuingilia mambo binafsi ya familia na ya mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, kutoa majina ya watoto ni maadili ya kichungaji ya kanisa hili. Sipaswi kuwapa majina watoto. Hata wewe kukuita Baba Prokolo, uchague kama utataka aitwe hivyo. Sio kwamba alitoa Pastor JK tutafanyeje? Chagua kama unataka umuite Junior. Junior, si ndio? Asante Pastor. Kwa nikasikia ndani ya roho yangu neno. Nikasema Mungu wangu nafanyeje? Maadili yananikataza. Kwa nikawa nimetulia, nikasema asante kwa ajili ya uzao. Nikaanza kushukuru kwa ajili ya uzao. Lakini nasikia tena jina linatajwa. Of course baadaye nitakuja kuambia jina. Nikasikia jina linatajwa, linarudia. Sasa jina ni la kiume. Kwa nikapokea ufahamu, nikapokea maarifa ya kwamba ni mtoto wa kiume. Of course pale pale nikajitetea nikiwa katika hali ya maombi. So pastor akajitetea kimaombi like ya kwamba Bwana ni wewe sio mimi. Ili ninapoanza kusema sija kusema nikasema asante kwa ajili ya mtoto wa kiume. Mzaliwa wa kwanza wa hii familia atakuwa mtoto wa kiume. Asante Bwana Yesu. Halafu nikasikia tena jina limekuja hilo hilo. Sababu jina nikajua ni suggestion ya kwamba ni wa kiume. Lakini kwa nini narudia? Nikasema Mungu ni wewe, na huku naomba kwa sauti anasikia. Mungu ni wewe sio mimi. Asante kwa ajili ya Jackson. Wale walikuwa karibu na ofisi walisikia kelele. Akapiga kelele. Alikuwa tu ametulia namna hii. Lakini niliposema asante kwa ajili ya Jackson, ikahit bam! Akapiga magoti. Sasa kazi ya karama vile vile huwa ina kazi ya kuwasaidia watu wapokee. Kwa sababu kama mahubiri ameshahubiriwa sana, kubandikwa mikono, amebandikwa inawezekana na miguu. Lakini karama inakuja kufunua, kwa sababu huyu mtoto ni halisi yupo. Inamsaidia apokee. Niliposema asante kwa ajili ya Jackson, akapiga magoti. Mwanzo nilikuwa naomba na upako wangu wote na mafundisho nilionayo na Warumi sura ya 4 niliyomsomea, hakupiga magoti. Lakini baada ya karama kuingia kazini, akapiga magoti, akaamini. Akaanza kulia. Akaanza kulia kwa sauti. Baadaye sasa nikasema huyu dada ameanza kupiga kelele, nikatoka kimaadili, nikaanza siko na njoni. Sema kimaadili. Pastor akatoka kimaadili. Nikafungua mlango. Jamani njoni njoni. Mabinti mlioko hapa njoni mumsaidie. Sasa nikawa naogopa kumwambia mtoto mmuite Jackson. Baada ya kumaliza kumwombea, nikamwambia ulichosikia nimesema Jackson, inawezekana ni jinsia. Najielezea sasa. Ni jinsia kwamba Mungu anaeleza ni mtoto wa kiume. Akaambia mchungaji, no no no. Relax. Jackson ni jina la baba mkwe wangu.
Mchungaji, acha maelezo mengi. Mme wangu anapenda na huwa anaomba mtoto wa kwanza wa kiume amuite jina la baba yake. Watu wa Mungu wananisikia? Just like that. Akatoka imani imenyanyuka. Nikamwambia kwa imani ilivyonyanyuka, hey, nimesikia jina Nathaniel. Sasa hivi hapa nimesikia jina Nathaniel. Nimesikia jina Nathaniel. Wanaomwamini Bwana kwa ajili ya uzao. Nimesikia jina Nathaniel. Kwa hiyo yule dada ndio tumeshamaliza. Naweza msinione natetemeka hivi. Ndio tumeshamaliza Nathaniel. Yule dada akatoka akasema nitaenda kumwambia na mume wangu aje akuone. Ni nini? Karama ilikuwa kazini. Sasa mimi simjui. Sijawahi hata kumuona, sijawahi hata kumsikia, ndio nimemuona ibadani. So hata kuguess baba mkwe wake, mimi simjui baba mkwe wake. Nini ni karama ya maarifa imefunua. Imefunua. Na nilisema inafunua nini? Mambo yaliyopita, yaliyopo na yaliyopo endelevu. Ndio karama ya maarifa. Inafunua mambo yaliyopita, yaliyopo na yaliyopo endelevu. Na primarily ni kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Kristo, kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Nisikilize, sio kwa ajili ya mchungaji kuhudumia watu. Maana yake wewe kama unahudumia familia yako, wewe kama unahudumia wanafunzi, wewe kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kwa hiyo karama ya neno la maarifa sio kwa ajili ya mchungaji. Yeyote, yeyote, yeyote anaweza akaoperate, anaweza akatenda kazi chini ya karama ya neno la maarifa. Yeyote. Basi ndugu zangu, maana yake yeyote. Kwa ni kosa muamini kuanzia mwaka umeanza mpaka unaisha haujawahi kupokea neno la maarifa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye haya maisha kuna mafumbo, kuna siri, kuna hila, kuna mitego ili uweze kuifunua. Kuna mikataba watu wanaingia hewa hewa tu hivi. Unaenda tu. Kuna wachumba unaenda tu, unaenda kuvagaa. Kuna watu ambao unaenda unaanza kuzungumza nao wana hila. Pale ofisini kuna nini kitakunasua? Ni karama ya neno la maarifa. Inafunua mambo yaliyopita, yaliyopo na yaliyopo endelevu. Nini kinaendelea? Bwana Yesu na atukuzwe. Sasa nikasisitiza nilipokuwa na tafsiri neno karama ni uvuvio, ni uwezesho wa kiungu. This comes divinely. Na hapo itanisaidia kote na kwenda. Hii tunaposema maarifa, sio maarifa ya kusomea, sio maarifa ya exposure, sio maarifa ya kusoma vitabu na kuhusiana na watu. Unaweza ukawa na maarifa ya jamii, maarifa ya miamba, maarifa, lakini tunapozungumzia karama ya neno la maarifa, ni maarifa ambayo hakuna chuo chaweza kukupa. Unawezaje ukafundishwa chuoni kujua majina ya baba wakwe za watu na kujua majina ambayo watu wanataka kuwapa watoto wao? Hata usome vitabu vingapi, that's just impossible. Haiwezekani tu. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Kwa hiyo hiyo inahitaji uvuviwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusemeshe. Hallelujah. Ndio maana ndio tafsiri halisi ya neno karama. Ni uwezesho wa kiungu, ni uvuvio, inatokana na Mungu. Sasa hiyo ni karama ya neno la maarifa. Leo nataka kufundisha kuhusiana na neno la hekima. Alafu tutatiki hapa. Sijasema Oktoba sasa hivi. Amen. Sijasema pastor amesema anatiki.
Mmenielewa kitu ambacho najaribu kupingana nacho hapa? Ni karama ya neno la maarifa. Nimeshasema neno na maarifa, nimejaribu kuchora mstari, sio maarifa ya kibinadamu. Sasa si invalidate, sipuuzi, sikatai watu kuwa na maarifa. Na maarifa mengine, kwa mfano ukisoma Biblia unakuwa na maarifa. Sasa maarifa ya kusoma neno la Mungu sio karama ya maarifa ya neno la maarifa. Inaweza tu ikawa ni maarifa ya neno. Lakini ukiwa na maarifa ya neno haimaanishi una karama ya neno la maarifa. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Watu wa Mungu wananisikia. Sasa karama ya neno la hekima ni moja ya karama za ufunuo au za mafunuo ambayo tumesema kazi yake inashughulika na makusudi ya Mungu, mipango ya Mungu, lakini inashughulika vile vile na wanadamu, mitego, siri, hila, mafumbo, mipango na vitu vya namna hiyo, kama ambavyo tunasema karama za mafunuo kwa ujumla wake. Sasa karama ya neno la hekima, kwa vile nimeshasema sana kwenye maarifa, ni neno, sio maneno, ni fragment. Kwa namna itakavyo operate vile vile kitakuja kipande. Sasa wengi wao mnasubiri, unasikia Bwana asema tarehe 23 Disemba nenda kaskazini Unguja, utakuta meli, utapanda. Mnaandika kitabu? Haitakuwa kitabu, ni neno la hekima. So karama ya neno la hekima, labda nianze hekima. Hekima generally speaking. Kwa kawaida tunaposema hekima, hekima ni utekelezaji wa maarifa na uzoefu uliokusanywa maishani. Hekima ni utekelezaji wa maarifa na uzoefu uliokusanywa maishani. Sasa baadaye kwenye utekelezaji utagundua na tutakuwa na ubiri back and forth, back and forth. Hizi karama tumezitenga hivi kusaidia uelewa, lakini haimaanishi ziko tofauti namna hiyo. Ziko karibu karibu sana kiasi kwamba moja inapelekea nyingine, nyingine inategemea nyingine. Yaani kuglide kwenye nyingine ni hapo hapo. Kwa karama ya maarifa, ya neno la maarifa, hapo hapo inatenda na karama ya neno la hekima. Hapo hapo kuna karama ya unabii. Hapo hapo inaweza ikatenda na karama za uneni. Hapo hapo yani zinatenda hapo hapo. Kwa hiyo ni ngumu kuzitenganisha. Sawa sawa. Tumezitenganisha kwa faida ya kujifunza. Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo nimesema hekima generally speaking ni utekelezaji au kutendea kazi mkusanyiko wa maarifa au uzoefu ambao mtu ameupata. Kwa hiyo generally speaking kuhusiana na hekima. Na tunapozungumzia sasa karama ya neno la hekima, hufunua mambo yajayo au yatakayojitokeza, yatakayotokea siku za usoni. Hufunua mambo yajayo au mambo yatakayotokea siku za usoni. Yaani inashughulika na mambo ambayo hayajatokea bado. Inashughulika na mambo ambayo hayajatokea bado. Nimesema inafunua mambo yajayo au mambo ambayo yatatokea siku za usoni, au kwa ujumla mambo ambayo hayajatokea bado. Na wengi sana wanajua huu ni unabii. Tutakuja kufundisha kwenye karama ya unabii. Kwa kazi yake ni kufunua hayo. Inashughulika na mambo ambayo hayajatokea bado. Sasa nifuate vizuri. Kwa upande mmoja, nikizungumzia upande wa Mungu, unafunua makusudi ya Mungu, unafunua mipango ya Mungu, unafunua shauri la Bwana. Hii karama inafunua shauri la Bwana, inafunua mipango ya Mungu, inafunua makusudi ya Bwana. Na hapa nisikilize vizuri vizuri. Naposema inafunua shauri la Bwana, inafunua mipango na makusudi ya Mungu, Makusudi ya Mungu, kuna makusudi ambayo yameshawekwa na hayatatanguka. Yaani ndiyo hivyo. Kwa Bwana anamuonyesha mtu yale ambayo yatatokea, sio ili afanye chochote ili abadilike, ili akubaliane nayo au ajiposition. Na yanaweza yakawa mengine ni magumu, mengine ni ya furaha. Kuna mengine nitakuonyesha ni hadi ya mauti. Kwa hiyo inapofunua, inafunua ili kukufahamisha, sio ili ufanye chochote, ili ujue kama kuna tahadhari, kama kuna kujipanga, kama kuna kujiandaa. Sasa hapa nitasema ya kwamba karama ya neno la hekima unajulishwa kwa kuwa mambo yatatokea. Kwa kuwa mambo yatatokea. Unajulishwa kwa kuwa mambo yatatokea. So there is nothing you can do about it. Lakini kategori ya pili, nisikize vizuri. Unajulishwa ili yatokee. Nisikia hiyo? Kwa hiyo vile vile kuna kitu unaweza ukafanya. Kwenye ili yatokee, kuna kitu unaweza ukafanya. Unaweza ukaomba, unaweza ukakemea, unaweza ukasihi, unaweza ukaomba toba. Halafu yakaahirishwa, yakasogezwa mbele, yakabatilishwa. Sasa ni vizuri wakati karama ya neno la hekima iko kazini, ujue nimejulishwa kwa kuwa yatatokea, there is nothing I can do about it, au nimejulishwa ili yatokee, so there is something I can do about it. Mwalimu wa neno, nikupe unisaidie kuelewesha. Watu wa Mungu wananisikia? Nimewahi kuweka swali moja ya kwamba unabii unatolewa ili utokee au kwa kuwa utatokea, ambao ni vyote. Kwa kuna vitu, na baadaye tutaanza kufunua kwa mifano, vinaachiliwa kwa njia ya neno la hekima kwa kuwa vitatokea. Hivi ndivyo ilivyo, haya ndiyo yatakayotokea siku fulani, tarehe fulani, itakuwa hivyo. So whether mtagaragara, mtavaa magunia, mtafanyeje, there's nothing you can do about it. Lakini kuna mengine ili yatokee. Kwa hiyo kuna kitu unafanya ili itokee, kuna kitu unafanya. Kwa hiyo yako kama wingu hivi. Kwa hiyo ama unaomba ili itokee, ama unaomba ili isitokee. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Sasa kuna mstari mwembamba sana kati ya neno la maarifa na neno la hekima, nao ni huu. Neno la maarifa itakwambia position ambayo imepita au inaendelea, ili ujue nini cha kufanya na hiyo taarifa. Kwa hiyo neno la hekima, to be precise, inaeleza nini cha kufanya. Ufanye nini na hiyo taarifa, ufanye nini na hayo maelezo. Sawa sawa. Bwana Yesu na asifiwe. Ngoja sasa twende kwenye maandiko baada ya kufanya mafafanuzi. Inaeleza nini ufanye, namna gani hilo jambo litatokea, litapita wapi. Inaeleza how, namna gani litatokea. Tuangalie mifano kadhaa. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18. Tuanze kwanza mstari wa 18. Unaona neno la Bwana. Angalia, anaambiwa ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli. Yuko zake nyumbani nabii, ameambiwa aende, amepewa jina kama vile nabii wa Bwana alivyopewa Jackson. Amepewa jina, ukutane na Ahabu. Halafu akaae mfalme wa Israeli, akaae katika Samaria. Na akapewa location Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi. Nabothi ni mtu. Kwa hiyo yuko kwenye shamba fulani, nenda. Sasa unajua unaweza ukaenda, haya unamkuta unafanya nini? Kwa hiyo hii taarifa kwenye mstari wa 18 hiyo inaitwa neno la maarifa iliyopo na iliyopo endelevu. Hiki ndicho kinachoendelea. Sasa what do you do about that? Sababu okay, nenda ukakutana naye, tumeshakutana naye. Nice to meet you sir. Nini ninafanya na hicho? Ndio neno la hekima, mstari wa 19. Mstari wa 19 haraka. Nani yuko hapo? Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba damu yako. Naam, damu yako. Done. Ndio uende sasa. Utane naye, unaenda unampa. Hiyo ndio nini? Counsel, makusudi ya Bwana. Hayo ndio, hiyo ndio mipango ya Mungu. Kwa hiyo anaenda anamwambia namna hiyo. Na wapendwa wangu, unajua nini? Sitaki mkose ufahamu. Kuna shuhuda kadhaa za namna hii. Mungu anamwambia mtu mmoja ya kwamba nenda kasimame barabara fulani. Halafu Mungu anamwambia mtu mwingine, nenda kakutane na mtu kwenye ile barabara, anahitaji, kwa mfano nitasema tu kiwango fulani cha fedha, nenda mpatie. Kuna shuhuda za namna hiyo. Kwa hiyo vile vile don't miss locations. Umesikia neno la maarifa ndani yako, nenda location fulani. Ah bwana, hapo hawako washikaji zangu. Utaoperate kijinga. Ndio maana Paulo anasema sitaki mkose ufahamu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa unaona hilo ni neno la maarifa na neno la hekima. Sasa angalia sura ya 22 mstari wa 34 mpaka mstari 34 mpaka mstari wa 38. Kuonyeshe mambo kadhaa hapo. Sura ya 22. Angalia, mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Yaani pale ambapo, na ni bahati mbaya, anabahatisha, lakini pale ambapo kwenye mavazi ya chuma, pale ambapo kuna kishikizo, kishikizo kama hapa ndio kuna tobo, ndio akapiga hapo hapo kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Kwa bahati mbaya. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Damu yake ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Mstari wa 36. Ikapigwa mbiu jeshini, jua likichwa, kusema kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani mwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria. Mstari wa 38. Wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakaramba damu yake. Basi ndipo walipooga makahaba, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena. Sawa sawa na neno la Bwana alilolinena. Kwa hiyo hii karama ya neno la hekima hapa ilikuja kwa kuwa itatokea. Kwa kuwa ni hivyo. There's nothing you can do about it. Hakuna badiliko unaweza ukaleta. Mtu wa Mungu amekaa anaambiwa namna hiyo. Saa nyingine it's very hard kumconfront mfalme, kumwambia damu yako atairamba. Saa nyingine ni ngumu. Na ukiulizwa itatokeaje, kwa mfano ukakamatwa na jeshi la polisi ukapelekwa ukaambiwa andika maelezo itatokeaje. Sijui, ni neno, ni fragment. Sijui mtu atapiga mshale kwa bahati mbaya, I don't really know how this is going to unfold, lakini ninachojua ni Bwana amesema. Na watu wengi wanaogopa kutekeleza utendaji wa karama kwa sababu hawana the whole story imeunfold. Ndio maana wanaogopa. No wonder Paulo anasema sitaki mkose kuwa na ufahamu. Kwa hiyo acha hali ya uoga. Hii ni imani ya kimiujiza. Saa nyingine mara kadhaa si imetutokea. Saa nyingine Bwana ananiambia kiwango cha fedha, halafu ananipa na jina la mtu. Napeleka. Sina maelezo mazuri. Na saa nyingine hata ukitaka ujielezee kwa mke, it doesn't really ring bells. Haieleweki. Haieleweki. So saa nyingine Bwana anatuambia kiwango cha fedha, anatuambia na mtu tunampelekea. Alafu inaishia hapo. Lakini baadaye ukija ukajua the whole story ilivyo unfold, unakuja kushangaa. Kwa hivyo basi, nataka kusema na watu wa Mungu, wakati hizi karama zinaingia kazini kutenda kazi, punguza ujinga. Hey, sasa itakuwaje? Sasa damu itamwagikaje sasa? Sasa itarambwaje na mbwa? Sasa itakuwa sio karama ya neno la hekima, itakuwa karama ya kitabu cha hekima, sentensi ya hekima. Ni neno. Haleluya. Kuna watu wananielewa. Na kuna wengine nikiwatazama sura zenu zinaonyesha kabisa, pastor, mbona kama unatuona? Kwa sababu haya mambo umekuwa ukisikia, unasema nasikia kitu kinaniambia machale. Wewe na machale wapi na wapi? Nasikia kama kitu kinanisukuma. Sio kitu kinakusukuma, acha ujinga. Paulo anasema sitaki mkose kuwa na ufahamu. Wewe kinachoongea kwamba kitu kimekusukuma, huo ni ujinga, umetoa sauti. Ni karama iko kazini. Inawezekana ni neno la maarifa na neno la hekima, ila kwa kukosa ufahamu hautendi na haunufaiki. Mnakumbuka wakati na laza msingi, haunufaiki sasa kutokana na utendaji wa karama. Acha niwape mfano mwingine. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, of course sura ya 2 na sura ya 3, kuna makanisa 7 yako hapo, ukianzia na kanisa la Efeso. Kuna makanisa 7 yako hapo, mnayakumbuka? Efeso, alafu Smirna, alafu Pergamo, Laodikia, Philadelphia, Sardi, Thyatira. Yes, makanisa 7. Sasa Mtume Yohana yuko kwenye kisiwa cha Patmo, amekaa, amefungwa. Na kisiwa cha Patmo na haya makanisa yaliko ni mbali mbali kijiografia. Kwenye sura ya kwanza mstari wa 10 nafikia wa 11 anasema na alikuwa katika roho, si ndio? Akiwa katika roho ndio akasikia sauti nyuma yake kama sauti baragumu, ikaanza kusema naye. Akaanza kuona nini kinaendelea kwenye kanisa moja moja. Karama ya neno la maarifa. Akaanza kujua nini kinaendelea kwenye kanisa moja moja. Kaanza kusikia nini kinaendelea kwenye kanisa moja moja. Anajua Thyatira nini kinaendelea, Efeso nini kinaendelea. Inawezekana vingine wamefanya kuwa siri, lakini anajua nini kinaendelea. Halafu baada ya kujua nini kinaendelea, akaanza kujua nini wafanye, nini wanatakiwa kufanya, ama kualter, kugeuza, kubadili hali walionayo. Wengine anaambia tubu, kama Efeso anaambia tubu, kumbuka umeacha upendo wako wa kwanza, tubu. Kaanza kusikia hilo neno. Sasa unatubuje? Inawezekana maelezo hakuwa nayo sana, lakini alichosikia ni fragment. Tubu. Na anasikia tena. Na ukifuata hizi barua zimekaa kifupi sana. Najua matendo yako, hubaridi hu moto. Nitakutapika Laodikia. Wewe unajifanya umejitajirisha na vitu, na wewe hujui ni mnyonge, maskini, mwenye Mashaka na uchi. Sura ya 3 Laodikia wanaambiwa hivyo. Kifupi tu, hakuna barua inaandikagwa hivyo. Hakuna barua unaambia tuna ugomvi. Wewe fikiri umepokea SMS kutoka kwa mchumba. Iko tu hivyo. Ina sentensi tu za neno. Kwa hiyo ni sentensi moja moja tu. Najua matendo yako, hu baridi au moto. Umejuaje? Matendo yapi? Lini? Alafu inafuata, kwa kuwa hu moto au baridi, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Imeisha. Na nitapikaje? Nitapika lini? Ni fragments. Tap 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 tap. Zinakuja namna hiyo. Tap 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 tap. Na ingine, saa ingine kuna watu wanawekwa kwenye moyo wako, inakuja fragment tap tap. Sasa unataka kitabu. Mkufafanua basi. Huo ni ujinga. Huo ni nini? Huo ni nini? Ongea kwa sauti bwana. Hiyo ni nini? Au nataka nikahubiri Morogoro? Au nataka niende New Vine Morogoro? Nyie hapa mmechoka. Eh? Ongea sasa kama mlio hai. Huo ni nini? Huo ni ujinga, kutaka maelezo Mungu ajielezee. Fafanua. So anapokea jinsi walivyokuwa, jinsi walivyo na walivyoendelea hivyo. Halafu anapokea nini kifanyike. Wengine anawaambia ni kanisa gani, nafikiri ni Thyatira, something like that. Anasema wengine wenu mtatupwa gerezani. Anasema siku ngapi? Anasema sijui siku 10, siku 7 something. Mtatupwa gerezani. Lini? Mtatupwa. Na it really happened. Ukisoma historia, walikamatwa wakatupwa gerezani. Ilikuwa ni neno la hekima. Na hilo neno la hekima ni kwa kuwa litatokea. Kwa hiyo kutupwa haki tena mnatupwa gerezani. Kwa hiyo tu mjipange, ama uende gerezani, yani uanze kunenepa sasa hivi ili ukakondee gerezani. Lakini there is nothing you can do about it. Gerezani unaenda. Watu wa Mungu wananisikia? Sasa hiyo sio kwa ajili ya wahubiri, ni kwa ajili ya ndugu. Usisahau, sio kwa ajili ya wahubiri, ni kwa ajili ya ndugu. Kwa ajili ya ndugu. Amen. Amen. Haya yanapaswa kuwa mambo yako. Sema haya ni mambo yangu. Sema mambo ya karama ni mambo yangu. Mambo ya neno la maarifa ni mambo yangu. Sema mambo ya neno la hekima ni mambo yangu. Yeah. Unapaswa kuwa conversant. Sio unang'ang'aa macho tu. Yaani wapendwa, inapaswa hivyo, ni vitu vyako. Unaingia kwenye mkataba hivi, unawaambia huu mkataba mliuandika saa fulani. Hiyo kwanza inashtua. Oh, kuna vitu walikuwa wamefanya tayari. Samahani saa. Hujagusa kipengele, umemwambia tu wameuandika saa ngapi. Umesikia tu ndani yako saa 8:15, saa 8:15. Naambia huu mkataba ule mkataba mlioandika saa 8:15 ni usaini. Sasa ile inaibua vitu. Inaibua vitu. Watu wa Mungu wananisikia. Sasa watu wanapuuza haya mambo. Sitaki mkose kuwa na ufahamu. Tuangalie mfano mwingine. Angalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, mfano wa mfalme Yehoshafat akipigana vita dhidi ya Moabu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 16 na mstari wa 17. Hizi karama ziko kwa ajili ya kukunufaisha, kwa ajili ya kukufaidisha. Mambo ya Nyakati, tuko hapo. Unaona kuna vita, na of course ilikuwa ni vita wa Moabu na wamejiteam up na falme zingine na wamejipanga. Halafu Yehoshafat alivyocheki hii game hii ngumu, wakachagua tu kumwendea Bwana. Walivyomwendea Bwana na Bwana alivyomshua akaachilia neno. Hilo neno ikawa kesho, very specific day, kesho. Kwa hiyo ukishuka leo kinakuramba. Kesho shukeni juu yao. Tazameni wanakwea kupandia sisi. Unaona hiyo S kubwa? Sisi haimaanishi us. Sisi ni eneo. Sawa, hiyo S inaonyesha ni eneo la kijiografia. Sisi. Nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Kwa hiyo, yani vile mnavyoenda sisi, nyie katokezeni mwisho wa sisi. Nyie ndio mnawasubiri. Kwa hiyo acha wanakwea, nyie mnawagadi pale mwishoni. Unaona sasa ukiwa na hii karama hautoki jasho. Ndio Mungu amekusudia hivyo.
Sio muamini leo wanakwea sisi na wewe unakwea nyuma yao. Unaambia tu wewe acha wakwe, wewe kawasubirie pale mwisho. Wameshapanda, wamechoka. Mbele ya jangwa la Yerueli. Kwa unaangalia jangwa la Yerueli, alafu pale mwishoni mwa sisi unaenda unatulia pale. Alafu unakuwa unakula ice cream tu. Kwa zako unapiga mluzi tu, Bwana u sehemu ya piga mluzi tu pale. Wanashangaa, wewe adui zako wako kule wanapandia, unaambia mimi nimechili hapa. Wanakuja kwa hivi. Twende mstari unaofuata. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Sikiliza. Yaani naambia nyie sasa ni ndugu watazamaji, pale mnaenda kwenda kuangalia tu wokovu wa Bwana. Na kuna wengine, kuna sio kila vita ni ya kupigana. Sio kila vita ni ya kupigana. Sasa ukiwa una operate kwenye hizi karama unajua hii inapigana, hii inapigana vipi, hii inatumia silaha gani. Hapa sasa wameambiwa nyie kakaeni, sijui kwa kuna jukwaa, kakaeni pale nani jukwaa VIP pale sisi pale ndio mkae pale mwanze kuwaangalia wanavyokuja. Hamtahitaji kupigana. Jipangeni. Yaani mnaenda kujipanga, simameni, alafu mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mstari unaofuata. Yehoshafat akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Hawakuhitaji maelezo mengine. Yaani walivyopewa hiyo wakasema saa hiyo fragment, hilo neno, tunaanguka chini mzee. Wangekuwa kina fulani, Bwana, Bwana pale sisi Bwana kuna maji. Wangekuwa wengine wangetaka maelezo, lakini hao wamesha, they are conversant. Mungu akisema, tulifundishwa ya kwamba Mungu haongeongei sana. God is not talkative. Kwa sababu Mungu akiongea neno lake ni sheria. Kwa haongei sana. Mungu hachongi. Sasa unataka umchokoze Mungu aongee. Ndio ashakwambia we nenda sisi pembeni ya jangwa ya Yerueli, simame, jipangeni, simameni muone wokovu wa Bwana. Wokovu wenyewe uko pamoja na nyie. Alivyoambia hivyo, yes sir. Wakasujudu. Wamemaliza. Ni nini? Wanajua they are conversant na hizi karama. Na tunajua hiyo story. Kweli walivyoenda wakakuta watu washapigana, washauana, wameinukiana. Yaani ghafla mmoja akamchukia mwingine. Sasa wewe. Yaani vinavyomaliza huyu anavyomaliza kumuua huyu, wengine wanamuinukia huyu. Wewe. Yaani wakahakikisha wanauana wote. Biblia inasema wao wana wa Israeli walivyotokeza pale mwishoni mwa sisi, wakakuta maiti. Na kwenye vita za wakati huo mlikuwa mkiwapiga vita, mnawanyang'anya vitu walivyo navyo, ambazo ni silaha na vyakula na vitu vya thamani, zinaitwa nyara. Ukisikia kuteka nyara. Kwa hiyo Waisraeli wakaanza kuokota tu nyara. Yaani Mungu aliwaweka sehemu ya kuokotea nyara. Imagine umepewa hilo neno, lakini kwa kaujuaji chako wewe umeenda sehemu nyingine. Wewe umeenda kusimama huko. Sasa ndio unaenda kukutana na wale ambao wanawainukia, wanakuua. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Watu wa Mungu wananielewa. Na mara nyingi linapokuja neno la hekima namna hiyo, nakwambia tu wapi uende, nini kitatokea. Linapokuja namna hiyo, huwa liko unlikely. Haifanani. Vita utapigania kwa huku, pigania kwa huku. Halifanani. Hata hivyo ni neno la Bwana. Hata hivyo ni karama ya neno la hekima iko kazini. Nakwambia nini kitatokea. Makusudi ya Bwana ni kwamba mtashinda. Makusudi ya Bwana ushindi, wokovu wa Bwana uko pamoja nanyi. Kwa hiyo nendeni mkauangalie. Hayo ndio makusudi ya Bwana. Na makusudi yake yanasimama daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watasaidika kwa neno la hekima katika jina la Yesu. Kuna watu hapa watapunguziwa vita kwa neno la hekima In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Inakutolea jasho. Kutolea jasho. Kwani uanze kuhangaika? Ngoja nitambulishe kidogo kidogo, alafu Alhamisi usikose. Kupambanua roho. Tambulishe kidogo. Sema mchungaji anafundisha vizuri huyu. Sema huyu mchungaji anafundisha vizuri sana. Kupambanua roho inaitwa karama ya kupambanua roho. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia vitu kadhaa. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia Mungu au uungu if you like. Tunazungumzia Mungu au uungu. Tunazungumzia shetani. Tunazungumzia mwanadamu na tunazungumzia viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho, spiritual beings, ambazo sio Mungu, sio shetani, sio mwanadamu. Kwa mfano kama malaika. Malaika ni nini? Sio Mungu, si mwanadamu. Wenye uhai wanne, wazee 24. Kwa kuna spiritual beings ambazo sio Mungu, si mwanadamu, ni viumbe vya kiroho. Sawa sawa. Na wakati nafundisha shule ya malaika, mnakumbuka nilisema namna gani wanajifunua. Wengi sana tukisema malaika wanajua ni wenye mabawa, na wengine kabisa wakaimba malaika na mabawa yao. Wow. Kwa hiyo watu wanajua malaika wote wana mabawa. Lakini ukiangalia kwenye Biblia mara kadhaa malaika wameonekana kama watu. Sawa? Yule mtu kwa mfano wakati wanamwendea Ibrahim, mara zote wanamwendea kama watu. Wakatengewa na chakula, jamaa wakapiga. Wakati na Yesu alikuwa pale. Wakati wanaenda kwa Lutu, walienda kama watu. Watu wazuri tu. Wale jamaa wakasema, hii type mpya ya watu, walete hapa tuwajue, wataka kuwaingilia. Ni watu wanaonekana ni watu. Kwa malaika wanaweza kuonekana kama watu. Na wengine mmepishana nao, wengine kwenye daladala labda. Wengine mmepishana nao. Na nilikwambia ishara ya kwamba umekutana na malaika, kuna au inatokea. Hata akiwa kwenye fomu ya kibinadamu. Huwa ni kama baadaye ndio unakuja kushuka, halafu humuoni tena. Sababu Mungu anajua akianza kuja hivi, akianza kutuma malaika waje hivi na mabawa, mtakuwa mnakimbia. Usije. Yeah, ile state ya malaika inavyoonyeshwa kwenye Biblia. Wengine wana macho, wana mabawa kwanza 6. Wewe fikiria, wengi wanajua malaika wana mabawa kama njiwa. Kwa unajua kanjiwa kanakuja. Kwa mfano Gabrieli alikuwa anatokeza. Alikuwa anatokeza tu kama mwanadamu, ila nuru, uzuri ndio inakuwa tofauti. Sawa? Hivyo ni viumbe vya kiroho. Sasa tuendelee. Tunapozungumzia karama ya kupambanua roho, neno kupambanua ni kujua kwa namna ya ndani. Kujua kwa namna ya ndani. Kujua kunakowezeshwa na Roho Mtakatifu. Yaani kwa uwezo wako hauwezi kujua. Kwa uzoefu wako hata uishi duniani miaka 800 hautaweza kuna kitu fulani kukijua. Hautaweza. Kwa huwezi tu kujua. Kwa hiyo unahitaji kudiscern, kupambanua, kujua kwa namna ya ndani. Na huko kujua kwa namna ya ndani unakuwa sponsored. Ndio maana ya karama. Unawezeshwa, unapewa. Sio sasa hivi nataka nijue, unapewa. Sawa sawa. Unafadhiliwa, unadhaminiwa. Ndio kujua kwa namna ya ndani. Kwa huo ujuzi sio ujuzi ambao umeukusanya kwamba baada ya kusoma vitabu fulani nimeweza. Nimeweza. Unafadhiliwa, unastukia tu umeanza kujua.
Alafu baadaye inakata kap. Kwa sababu karama zinatenda pale palipo na uhitaji. Kwa mfano ule mfano niambia, kuna ile dada alikuja ofisini, karama iliingia. Sasa siwezi kuwa tunatembea na karama ya neno la maarifa hapa. We nani? We nani? Hiyo ni karama, ni udaku. Pale ambapo pana uhitaji. Saa nyingine mtu anatakiwa kuinua imani yake, apokee. Sasa itakuwa umbea sasa, kila saa nimcheki karama ya maarifa, neno la maarifa. Kila mtu nikimcheki hapa naanza kuona past, naanza kwenye mafriji ya watu. Mchungaji unafanya nini kwenye friji za watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupambanua roho, hii ni karama ya ufunuo ambayo iko tofauti na hizi karama mbili za ufunuo. Hizi karama mbili za ufunuo zinaona katika ulimwengu wa roho kuhusiana na ulimwengu wa mwili. Zinaona katika ulimwengu wa roho nini kinaendelea katika mioyo, katika ufahamu, katika ulimwengu wa roho kuhusiana na ulimwengu wa mwili. Lakini karama ya kupambanua roho yenyewe ni limited kwenye ulimwengu wa roho peke yake. Kwa ni dirisha ambalo ni in a way unachungulia nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unachungulia kuona roho gani iko kazini, roho gani iko nyuma ya jambo fulani, roho gani inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mfuate vizuri. Ni karama ya kupambanua roho. Tunapozungumzia roho, kwa mfano eneo la mwanadamu. Sasa watu wengi sana kwa kukosa ufahamu, na mengine nitakuja kusema zile errors ambazo ziko kwenye hizi karama kabla sija change gears. Wengi kwa mfano anapata maarifa ya saikolojia, ambapo saikolojia ni kumfahamu mtu, alafu kuna maarifa ya sosiolojia kufahamu makundi ya watu, kwamba watu wakiwa kwenye kundirika fulani. Sasa kitaaluma mimi nimesoma sosiolojia na ni mwanatheolojia. Watu wakiwa kwenye kundirika fulani wanakuwa na tabia fulani fulani. Sio kwamba inapaswa kuwa hivyo, lakini hivyo ndivyo huwa inakuwa. Umeelewa hiyo tofauti? Sio kwamba inapaswa kuwa hivyo, ila hivyo ndivyo huwa inakuwa. Kwa inaweza ikabadilishwa vile vile. Sio ideal, lakini sociology wanasoma vitu kama vinavyotokea. Watu wakiwa kundi la wanaume, kundi la watu wa ukanda fulani, kundi rika fulani, wanawake wakiwa kwenye umri fulani wana behave hivyo. Sasa kuna mtu anaweza akafikiri naposema kupambanua roho ni kuja na ufahamu wa kisaikolojia au sosiolojia. Hiyo sio kupambanua roho. Hayo ni maarifa ya shuleni. Sawa? Sio kaleta sosiolojia yako au saikolojia kwamba mtu akiongea hivi, yaani unaanza kujiona una nini, una karama, yaani unapambana. No, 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 no. Sawa sawa? Tunasikizana vizuri? Lakini vile vile karama ya kupambanua roho sio nini? Sio kutambua tabia za watu. Kwa mfano, kwa mahali ambapo nimefika kwa kuchunga na kustudy vitu, hasa kwenye eneo, kwa mfano kustudy history, nimesoma historia ya kanisa na nini. Ukisoma historia ya kanisa unaweza kutokea kwenye facts za kihistoria na yanayoendelea. Kutokea hapo tu unaweza ukasema nini kitafuata. Sasa hiyo sio kwamba unapambanua roho. Hiyo tu ni mtu yeyote ambaye anafahamu mambo. Mtu yeyote. Kwa hiyo saa nyingine kwa mfano napoita, na of course kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi tutakuwa na madarasa hapa ya wito. Kwa hiyo ministers, wachungaji wote plus wote ambao wanasikia wito plus ambao wamechanganyikiwa, yani hawajui wanasikia au hawasikii.
Njooni. Sawa sawa. Kuanzia Jumanne jioni nakuwa na hiyo shule. Confused, the cold, the confused, come. Sasa saa nyingine nafundisha watu. You see, kwenye umri wa ujana ambao nalikuwa kijana na sasa ni kijana, tabia ya vijana, tuna nguvu, tunaona, ila hatuna uhakika. Is this the right path? Swali kubwa la vijana, kubwa kubwa, achana ila wito. Vipi kama huyu siye mtu sahihi? Hilo swali nimekutana nao. Mimi nimekuwa mchungaji wa vijana. Mchungaji, je, yani kama nimempenda nikaoana naye alafu ndo nikagundua sio sahihi. Wewe unagunduaje baada ya kumuoa wewe na akili nzuri? Sasa unagundua kwenye ndoa, unaendelea naye. Unamsahihisha. Of course sasa sio hivyo, kuna shule yake. Kwa vijana hawana uhakika. They have a lot of energy na wanaona. Ila vipi kama sio yenyewe? Ndio maana saa ingine mimi nawasaidia nyinyi. Ambia wewe unahangaika tu. Wewe huku, yani usijiche, ingia huku. Sasa hiyo sio kwamba hapo nimepambanua roho. Pastor JK anapambanua roho huyo. Hamna, hayo ni mambo tu ya kustadi. Unaangalia haya mahangaiko. Unamwona mtu ile Pastor Charles alifundisha. Unaona mtu anapenda maombi, anapenda mkesha, kila saa ameshika Biblia, si tafsiri ya neno, tafsiri ya Biblia habari njema, tafsiri ya SUV, anazijua zote. Wewe unafikiri uko kupenda kote ni ili uwe kufungulia barber shop? Unapenda mikesha, unapenda tongues and interpretation. Alafu eti nini? Eti anataka kuwa mfanyabiashara, anafungua barber shop. Hizo ndimi za kufungulia barber shop. Aya, hizo ndimi ni suggestive. Zinaonyesha wewe ni wa kwenye utumishi. Kwa hiyo acha tukusaidie wewe huku mpenda Mungu huku unavomzimia Mungu namna hii, wewe ni mtumishi, twende. Sisi tuliotangulia njia tunakuhakikishia. Sasa sio kwamba nimepambanua roho. Mmeelewa? Nawaambia kupambanua roho sio nini. Sasa watu wameelewa mfano kuliko ninachokufundisha. Ndio shida ya kufundisha hii. Unaweza kufundisha ukaweka mfano, watu wakaelewa sana mfano. Ninachofundisha kupambanua roho sio nini, na ninazungumzia roho za wanadamu. Hata sijaanza roho zingine. Halafu kupambanua roho. So I'll give it raw. Taisema hivyo hivyo ikiwa mbovu mbovu, sijaipaka asali. Sio umbea. So kuna walokole ni wambea. Yeye anataka acheki eti apambanue roho sasa. Nani anaendaje na maisha yake? Huo ni umbea. Kwa hiyo acha kumsababisha Roho Mtakatifu akusaidie kwenye shughuli za umbea. Amekula nini huyu? Eti ndio unapambanua roho. Watu wa Mungu wananisikiza vizuri. Yeah. Kuna watu sana wanashirikiana na Roho Mtakatifu, wanataka wamhusishe kuchambua maisha ya watu. Roho Mtakatifu hajaachilia karama kwa ajili ya kuchambua maisha ya watu, kujua udhaifu wao na nini. Karama zimeachiliwa hatimaye kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa. Kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo hata kama kuna jambo linahusiana na udhaifu wa mtu, hatimaye lipelekee kujenga, sio kuharibu. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Yeah. So sio kaleta mambo ya umbea. Roho Mtakatifu niambie basi. Niambie basi. Ikiwalo amenunuliwa na nani? Unapambanua roho nyuma ya kiwalo. Huo ni umbea. Nimesemaje? Nimesemaje? Wanawake waseme kwa sauti. Nimesemaje? Na mmepokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sema amen. Yeah. Kuwa mchungaji unatibu mambo mengi kwa wakati mmoja. Yeah. Kwa hiyo tunaposema kupambanua roho, maana ni ulimwengu wa roho. Ngoja jaribu kuondoa kupambanua roho sio nini. In a way ni kama umeona dirisha limekufungukia nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho peke yake, sio wa mwili.
Peke yake. Roho zinasema nini, zina interact nini, fanya nini, zinafanya nini, zinakusudia nini. Sasa hiyo ni introduction. Alhamisi usikose ibada, ambapo nitafundisha kuhusu kupambanua roho, alafu nitazungumzia errors zilizoko kwenye hii eneo, kwenye karama za ufunuo, makosa yaliyoko hapa na michanganyo iliyoko hapa, ili tuweze kuclear. Hatuwezi kuzikataa karama za roho kwa vile zimekosewa kwenye utekelezaji. Ile wanasema usitupe nini si na nini yake. Don't throw a baby na water. Usitupe jongoo na mti wake, exactly. Eti kwa vile kuna watu wanaoperate vibaya kwenye utendaji wa karama za roho, tukatae uwepo, tutakosa manufaa ya karama. Kwa lazima tujifunze tu namna nzuri ambayo inatakiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Kwa maelekezo ni haya. Kuanzia siku ya Jumanne jioni saa 11 tutakuwa na madarasa ya utumishi. Alhamis peke yake tutakuja tu wote, kanisa lote limealikwa kwa ajili ya kujifunza ili eneo. Ministers, pastors na waliochanganyikiwa, waliojipata, wanaojitafuta, you are welcome. Maadamu hujaambiwa usije, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah. Kwa sasa acha nimalizie hapo. Kuna box nikilifunua. Mahali ulipo unaweza ukasimama. Na nataka tu kwa sababu ya mambo ambayo yako mbele yetu, uko mahali hapa na umesikia vitu umetamani. You see, kuna mmoja alitamani hadi akataka anunue. Mmoja akasema, hii kitu mnaona, mnauchungulia ulimwengu wa roho mnauona. Hii kitu bei gani? Inawezekana unatamani sana. Na Mtume Paulo anaelekeza, anasema takeni. So sio vibaya kutaka. Takeni. Alafu anasema sana. Takeni sana. Inawezekana unataka hizi karama. Na zote zinaanza, kwa sababu zimeandikwa kwa ajili ya ndugu, zinaanza kwa kumwamini Yesu. Uko mahali hapa hujamwamini Bwana Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu wa dini, kwa unaenda kanisani, kwa unahudhuria kwenye nyumba ya ibada, lakini hauna mahusiano binafsi na Bwana Yesu. Unajua kabisa Yesu akirudi leo hautaenda naye mbinguni. Nataka nikupe hiyo nafasi useme ndio kwa Bwana Yesu. Uko mahali hapa, kila mmoja akiwa amefunika macho yake na ameinamisha kichwa. Uko mahali hapa na unataka kumwamini Bwana Yesu, na haimaanishi kubadili dini, haimaanishi swala la kidini, ni mahusiano binafsi na Bwana Yesu, akusamee dhambi, akuhakikishie uzima wa milele. Na hapo ndio unakuwa candidate wa kupokea karama za Roho Mtakatifu. Kwa mahali hapo unataka kusema ndio kwa Bwana Yesu, unaweza ukanyanyua mkono wako juu. Wow, asante. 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 Nyanyua tu mkono wako kabisa. Ni maamuzi ya ujasiri sana. Maamuzi ya ujasiri sana. Sasa nyanyua mkono wako kwa ujasiri kabisa. Mkono wako tu mmoja unyanyue juu. Asante. Wow. Asante. Wow. Asante. Wow. Ni maamuzi ya maana ambayo mwanadamu anaweza kufanya. Ni maamuzi ambayo yanabadilisha maisha yako kabisa. Yanabadilisha maisha yako kabisa. Kabisa. Hautabakia vile vile. Na kutokea hapo unaingia, unakuwa candidate wa kupokea hizi karama za Roho Mtakatifu. Naomba ushers mnisaidie kuwapokea wa ndugu na kuwafurahia wa ndugu. New Vine Church Dodoma, huwezi kukaa kimya, watu wanasema ndio kwa Yesu. Nyanyua tu, endelea kubakiza mkono wako juu, bakiza mkono. Ni jambo la ujasiri kabisa, jambo la ujasiri kabisa. Ushers, naomba tuwafikie mara moja. Jambo la kushangiliwa sana, jambo la kufurahiwa sana, jambo la kusherehekewa sana, jambo la kusherehekewa sana. Yesu ameshinda hapa. Yesu ameshinda hapa. Yesu ameshinda hapa. Yesu ameshinda. Nataka uchukue hatua ya ujasiri tena kuja hapa mbele. Nataka kuomba pamoja na wewe. Nataka kuomba pamoja na wewe. Wow, wow. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena. Damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena. Hiyo damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Kila mmoja ambaye umefika hapa, hongera. Ni maamuzi ambayo hutakaa uyajutie. Ni maamuzi ambayo yanabadilisha umilele wako. Unaandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima, linaondolewa kwenye kitabu cha umauti. Unavushwa kutoka kwenye mauti ya milele, unaingizwa kwenye uzima wa milele. Unageuzwa na kuwa kiumbe kipya. Nyanyua mkono wako juu kwa imani kabisa. Nyanyua mikono yako miwili kwa imani, alafu nataka urudie maombi haya ukiwa unaamini ndani. Kwa maombi haya unamkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimetambua ya kwamba wewe ni mtakatifu na mimi ni mwenye dhambi, na dhambi zangu zimenitenga mbali na wewe, na leo hii ninajutia dhambi zangu na maisha ya dhambi. Ninafanya maamuzi kuitikia mwaliko wa neema yako. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. E Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mali yako. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Mungu Baba kwa kunipokea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Umeokoka. Tulivyofanya maombi haya umeokoka. Kilichotokea saa hii wakati unaomba, umechukuliwa, umehamishwa na umeingizwa mahala pa uzima wa milele. Nataka kuomba kwa ajili yako ukiwa umenyanyua mikono. Baba, katika jina la Yesu, New Vine Church Dodoma, nyosha mikono yako kuelekea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu zangu hawa wa kiume na wa kike ambao wamesema ndio kwa Yesu hivi leo. Asante kwa kuwa umewaokoa, umewageuza, umewapa uzima wa milele. E Bwana, ninaomba ya kwamba kila mmoja wao atasimama kwenye wokovu, ataendelea kwenye wokovu, atadumu kwenye wokovu, hawatarudi nyuma. Dhambi haitawarudisha nyuma, marafiki hawatawarudisha nyuma, kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninawazungushia wigo wa damu ya Yesu na wigo wa moto. Ninatangaza wako salama, ninatangaza wamepiganiwa, ninatangaza wametetewa kwa jina na damu ya Yesu. Asante kwa kuwa unawatia muhuri, unawawekea arabuni ya Roho wako Mtakatifu. Na asante kwa kuwa vipawa, asante kwa kuwa hizo karama za Roho ni haki yao kama watoto, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa maisha yao, asante kwa kuwa utawasaidia pakubwa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kanisa, mshangilie Bwana. Kanisa, mtukuze Bwana. Hicho ndicho Yesu alikuja kufanya. Shangilie tena Bwana. Amen, amen, amen. Hongereni, hongereni sana, mmefanya maamuzi mazuri sana.